Saa yoyote wanaweza kuja. Hakikisha pande zote zinalindwa. Usifanye kosa la mwisho.
Usiniue, usiniue tafadhali. Tuongee ndugu yangu, haya mambo yanaongereka. Ishushe basi bastola ndugu yangu, wewe ni mwanangu. Usiniue Steve.
Umeanza vita mwenyewe. Na nini ukimbie vita?
Tafadhali, tafadhali Steve.
Ina maana ulinisahau, si ndio?
Steve, mimi na watoto ndugu yangu. Tamwachia nani familia yangu? Nakuomba usiniue tafadhali. Mimi nimekoma Steve, sitarudia. Mimi na watoto nawafahamu vizuri sana. Steve, mimi na mke ndugu yangu nyumbani. Bastola hii mwanangu, shusha basi. Steve, nielewe basi ndugu yangu.
Sasa leo ndio mwisho wako. Ulinisahau Prince, si ndio? Sasa acha nikukumbushe mimi ni nani.
Kwa nini unafanya yote haya Steve?
Ni kwa ajili ya mzee Nyanza na binti yake Mboni.
Basi nisamehe Steve. Nimekoma ndugu yangu, nisamehe. Nisamehe Steve. Nisamehe. Sitaigusa ile familia Steve. Nisamehe ndugu yangu. Nina familia mimi. Nitaiweka wapi familia yangu ndugu yangu Steve? Nimekoma. Shusha bastola hii.
Mzee, nilifikiri pesa na nguvu ni kila kitu, lakini jana nimekimbia damu ikinitoka, nikalia kama mtoto. Nashukuru sana kwa kuniacha salama.
Ujue nini? Ujue nini kimenifurahisha? Yaani wewe huaga hukimbii mtu. Lakini jana umenifurahisha sana. Prince, hiyo ni hatua kubwa sana.
Ni kweli, ndio maana nimekuja tena kuonana nawe mzee wangu. Ni kweli mzee wangu, najua kama hata msamaha sistahili, maana naona sura za wale niliowaumiza kila nikifumba macho na kutaka kuwasahau.
Jue watu wakiona haya mabadiliko yako na wengine watajifunza. Ila kumbuka, msamaha sio mwisho, ila ni mwanzo tu wa njia ndefu kwa mtu mwema.
Naomba unisamehe sana mzee wangu, na pia nimetambua makosa yangu.
Sawa, mimi nimekusamehe. Mathalani umetambua makosa yako, nimekusamehe.
Nashukuru sana mzee wangu.
Sorry for the pain that you got. You're my love undercover. Nobody can care you, scare you. Mbona naanza kukupenda machoni nikikutazama.
Sasa leo nataka nikufunge leo. Hutuamini macho yako. Hutuamini macho yako.
Siogopi. Usije kanifanyia maufili hapo.
Bwana, watu na shabaha zetu. Watu na shabaha zetu. Ah. Yaani nilitakiwa niwe jeshini tu mimi.
Unakosa.
Unaona?
Umeshashinda.
Kweli dunia imebadilika. Leo Prince wa kujisalimisha mwenyewe.
Unamaanisha nini? Prince huyu huyu ninayemjua mimi leo hii amejisalimisha mwenyewe.
Yaani habari ya Prince kwisha kabisa. Kasarenda mwenyewe. So my friend, kuanzia leo uko huru kwa sababu Prince hana nguvu tena.
Asante Mungu. Kweli ulikuwa na sisi muda wote. Leo hii umeamua kutuonyesha majibu mwenyewe. Prince.
Ah, Mungu kaamua kuweka mwisho mzuri. Kasikia maombi yako, lakini pia na imani maombi ya wazazi wako yamechangia.
Of course, lakini nataka kuamini, alafu kama vile sitaki kuamini. Yaani furaha imezidi mpaka ni siamini kama ni kweli Prince amejisalimisha mwenyewe.
Mbona naanza kukupenda machoni nikikutazama.
Huo ndio uhalisia. Sasa hivi tunafungua new chapter. You are free, my friend. So cheza game tena au ndo basi tena?
Asante sana Twizy.
Asante sana kwa chai, lakini inatakiwa tujumuike wote.
Hapana.
Hapana, kula.
Bana bana, mimi nilikunywa chai jikoni pale ambapo ulienda kuoga.
Haya. Umetia nini kwenye chai?
Ni viungo tu ambavyo huwa vinawekewa kwenye chai.
Asante kwa chai.
Twizy, do you marry me?
Unasema?
Utanioa?
Mimi niligundua hisia zangu mapema sana, lakini nikaona si wakati sahihi. Pengine ningeweza kuongea usingenielewa.
Amna, mbona ningekuelewa tu. Kwa sababu hata mimi hisia zangu zilikuwa tayari kabisa.
Kwa hiyo unamaanisha hivi nilivyo na kuridhia kuwa mume wako?
Kwa nini nisiridhie? Na wakati wewe ni mwanaume ambaye unafaa kuwa mume wa mtu.
Mbone. Mbone, sitaki kuamini kama hisia zetu zimegongana. Kumbe nilichokuwa nakiwaza mimi hata ulikuwa nakiwaza hiko hiko.
Ndiyo Twizy, nilikuwa nakufikiria sana.
Nakupenda na naomba uelewe kitu kimoja. Sihitaji upendo wetu uweze kuishia tu mdomoni. Nataka tufike mbali, ikiwezekana tuweze kutengeneza familia.
Usijali Twizy, tutakuwa pamoja maisha yetu yote mpaka kifo kitakapotutenganisha. Tutakuwa mke na mume bora kabisa.
Niahidi kitu,
Na kuahidi kukulinda, kukupenda, kukujali na kukuheshimu kama mume wangu.
na mimi nataka nikuahidi kitu kizuri. Kuanzia leo Mboni, nitakupenda, nitakulinda kama mwanaume. Lakini nitakuwa baba bora kwenye familia. Nitahakikisha nasimamia watoto wetu wanakuwa kwenye misingi mizuri, na hata wewe nitahakikisha unabeba heshima yangu hapa mtaani.
Usijali, nitaitunza heshima yako mpaka pale ambapo tutatengana
Hatutaweza kutengana na kuahidi.
kabisa.
Asante Mungu kuniletea Mboni katika maisha yangu, mwanamke mpole, mwenye macho mazuri, mwenye uso wa bashasha. I love you.
I love you too, Twizy.
Really?
Yes.
Come on, baby.
Mama, naogopa sana. Mi najua baba hawezi kunielewa kabisa.
Usijali mwanangu, huo ni wasiwasi wako tu. Babako yeye mwenyewe alikuwa anataka ubadilike. Ukimwambia hili swala atafurahi sana.
Mama, mi najua unanipa moyo tu, lakini sio rahisi baba kunielewa hata kidogo, kwa sababu hata hivyo hajawahi kunipenda kwenye maisha yake wala kuniamini hata siku moja.
Mchafu, acha kusema hivyo. Hiyo kauli sitaki uirudie tena kuzungumza, sawa?
Sorry for the pain that you got. You're my love undercover. Nobody can care you, scare you. Nitakulinda usiku mchana besti, nitakuwa na wewe, kukulinda wewe. Sorry kwa bahati mbaya, bahati